Mapendekezo ya adhabu yaliyotolewa na kamati yanaonekana kuwa ni makali sana. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambao ni mwezi mahususi kwa ajili ya kusameheana, tuangalie adhabu zingine mbadala, baada ya sio kila jambo mtu kumkosesha nafasi ya kuhudhuria vikao vya Bunge.
Ijumaa ni siku takatifu kwa Waislamu. Wewe umesema hii Waislamu tusameheane kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dini haikusema hivyo. Dini inasema akikupiga kofi moja rudisha matatu mpaka saba. Kusema kweli, utovu wa nidhamu humu bungeni umezidi kiasi. Utovu wa nidhamu humu bungeni umekuwa kama Manzese. Inawezekana wabunge wenzetu wa mjini wamezoea kelele za Manzese, gazeti za bandarini. Hiyo sio tabia yetu sisi watu wa bara. Inawezekana kuna watu wanatumia madawa ya kulevya. Tena mimi nitakuwa wa kwanza. Tupimwe, wacheza michezo wote wanariadha wanapimwa. Kuondoa tatizo kwenye bunge letu hili na ukorofi ukorofi, tupimwe. Atakayetaka kupimwa pimwe kwa nguvu na afukuzwe ubunge. Haiwezekani tabia kurudia makosa yale yale mtu mmoja kila siku unasema unarudia makosa yale yale. Adhabu ni ndogo hii. Lazima adhabu ziwe kali, wasipate chochote, wasionekane bungeni muda wa miezi 6 au 7, ndio watashika nidhamu katika bunge hili.
Wewe Mheshimiwa Spika ndio ulikuwa mwenyekiti wa kikao hiki na ndio ulikuwa mlalamikaji kimsingi, na leo umekaa kwenye kiti unasimamia hukumu inayotoka. Mheshimiwa Spika, kwa maoni yangu jambo hili linahitaji busara sana, ili isije ikaonekana ndani ya bunge letu kwamba kuna upande mmoja unalengwa na upande wa pili haulengwi.
Namshangaa sana Esther Bulaya, binti ninayemjua, tulikuwa naye huku, alikuwa hana hiyo tabia, amefika huku amebadilika, amefikwa na nini? Na ndiyo maana wanafika mahala, kuna wabunge wengine wanashangaa, wanasema yawezekana kabisa kuna kitu ambacho kinafanyika, tuwe tunapimwa kutokana na hayo matendo yanayofanyika hapa.
Ndege ni ndege, wako ndege wa aina nyingi, na katika ndege hao unaweza ukachukua ndege ukawafuga, lakini kuna ndege mmoja anaitwa bundi, aslani abadani hawezi kufugika. Naomba sasa ili wapate kiki nzuri, nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, watu wanasema hapa wabunge wenzangu kwamba wakae mpaka Januari wasifike hapa bungeni. Mimi naomba waondolewe kabisa, waondolewe kwenye ubunge, watoke kabisa, ili wakafanya hizo shughuli zao kwa uhuru wa kutosha.
Kulikuwa hakuna sababu yoyote ya jambo hili kufanywa kwa haraka kama lilivyofanywa. Naheshimu kauli ya Spika kwamba alisema jambo hili lifanywe haraka, lakini kulikuwa hakuna sababu hiyo, na kwa sababu hiyo basi ndio maana mlolongo wote huu ukawa hivi ulivyo, kwa sababu tulifanya kitu kwa haraka sana.
Adhabu iliyotolewa haitoshi. Sisi wanawake kwa kweli tumedhalilishwa sana kwa wanawake wenzetu kwa vitendo ambavyo wanavifanya. Mwanamke mbunge aliyekuwa na maadili, aliyelelewa kimaadili, hawezi kufanya mambo kama yale. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, adhabu haitoshi, iongezwe, ikiwezekana tukutane katika bunge la Januari au kuondoshwa kabisa.